Habari zenu, Ana hapa naongea kutokea AJS TV USA. So guess what? Sasa this is what nakuja kuongelea leo, si ndio? Ni kwa nini, what is this autism? Kwa lugha ya Kiswahili, yani usonji. Usonji ni nini? Usonji ni tatizo gani? So nitawaelezea kwanza usonji ninavyouelewa, na samahani nitakuwa nachanganya, itabidi tu nichanganye kwa sababu kuielezea vizuri Kiswahili naweza kupata changamoto, lakini nitakupa mwanga fulani utakuwa umejua ni nini. Usonji ni tatizo tayari tumeshalijua. Ni tatizo ambalo lina affect, mara nyingi linaanza kwenye watoto. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao wana udiagnose, yani wanaugundua watoto wanaweza kuwa labda kama miaka 3, 2, inategemea ni mapema kiasi gani wanaweza kugundua. Mara nyingi watu wenye matatizo ya usonji wanakuwa affected mentally, yani katika their brain yao ina function tofauti, inafanya kazi tofauti. Wanakuwa wanajifunza vitu, zile process za kawaida wao wanajifunza kwa taratibu, kwa slow sana. Yani kwamba kama mtoto anaweza kutembea, labda tuseme natilia roughly mfano anatembea akiwa na mwaka 1, basi mwenye usonji kila step yake ya maisha ya kuendelea inakuwa iko very slow. Wanakuwa affected kwenye kuongea, kwenye speech. Watoto hawa wengine ambao ninasema watoto, lakini baadaye wanakuwa mpaka watu wazima. Kwa hiyo sio kwamba ni tatizo ambalo linabaki tu kwa watoto. Hapana, ni unfortunately wale wanaokuwa affected basi wanavyokuwa inategemea tu iko stage gani, yani imeenda kwa undani kiasi gani. Kuna wengine wanavyokuwa na wanavyokuwa wanapata therapy mbalimbali, na kwa vile siku hizi ugunduzi upo mbalimbali, matibabu ya aina mbalimbali kutokana na ile changamoto walionayo. Kuna wengine kama shida yao ni kuongea, basi kunakuwa kuna speech therapists. Wanakuwa wanawa encourage, wanawafundisha watoto hawa kuongea. Kwa hiyo watoto kuna wale ambao wana improve, wanakuwa wakaja waka improve. Kuna wengine bahati mbaya ina affect kabisa katika mentally, katika mind yao, kwamba wanakuwa hawawezi kujitegemea, hawawezi kuishi kwa kujitegemea, kwamba hawawezi kufanya maamuzi yoyote kwa kujitegemea wao. Always watategemea mwongozo kwa mtu mwenye akili timamu. Inakuwa imeaffect brain yao, si ndio? Kwamba akili yao imekuwa affected, si ndio? Wanaweza kuwa unakuta wengine labda hata wakati wa kupata haja wanashindwa kuwasiliana. Kwa hiyo ni wanakuwa ni wanajisaidia tu wenyewe, kwa sababu somehow katika brain, yani kunakuwa hamna connection wao waweze kuwa kama mimi na wewe ambao tunaelewa ni wakati wa kutaka mimi kwenda bafuni, yani kwenda kujisaidia, si ndio? Kwa hiyo wao wanakuwa na hizo challenge ambayo ina affect ku make a decision. Kuna wengine vile vile mpaka hata kula hawawezi kula wenyewe, inabidi walishwe, inategemea tu, yani wamekuwa affected kwenye speech au kama ni totally kwenye brain. Kwa hiyo ni wa aina mbalimbali. Sasa ndio nikasema ningependa kuizungumzia hii, na nitakuwa nina share video za aina mbalimbali za matukio. Kwa leo ninazungumzia tu kwa ujumla kabisa, lakini nitakuwa na share, expect kuja kuona wazazi ambao watazungumzia jinsi experience yao, uzoefu wao na watoto wenye changamoto kama hizi. Na vile vile kuna institute, yani kuna vyuo, I mean kuna facility specific, yani shule specific za watoto wenye changamoto hizi za autism. Vile vile tunaweza kusikiliza kutoka kwa wataalam. Umeona? Wataalam, I'm sorry, wataalamu ambao watatueleza ni changamoto zipi wanazipata, ni tofauti gani, kuna maendeleo gani, au wakifanya vitu gani ambayo vinawasaidia wao kuweza kucooperate. Umeona, kitu kikubwa kabisa ambacho najua kabisa ili nilete the attention to you, ndugu unayenisikiliza, kwamba hawa Watoto ambaye baadaye wanakuja kuwa ni watu wazima ni kama mimi na wewe. Tofauti yao wao, yani ninavyokuambia hivyo kwamba uelewe kwamba hawa pia ni binadamu kama mimi na wewe. Tofauti yao inaweza kuwa kwenye ufahamu. Ufahamu wao ukawa kidogo una changamoto, unachukua muda mrefu kuprocess mambo, unachukua muda mrefu hata kiasi kwamba kuongea kwao wanaweza kabisa wawe mute, labda wasiongee, au zile milestone, yani zile process za ile step za kukua zile, unaona step za kukua. Kwa mfano mtoto anaweza kuanza kutambaa, akaanza kutembea, akaanza kuongea. Inawezekana kabisa wao wasi go through hizo step, unaona. Kwa hiyo saa nyingine inaweza kuchukua muda mrefu kabla hata haujagundua mtoto wako ana tatizo hilo, si ndio? Au na ukibahatika kugundua mapema, wanasema unapogundua mapema basi inakuwa wana chansi kubwa. Kuna wengine kabisa wanakuja baadaye wanaendelea vizuri kabisa na wanaweza kuwa independent. Nikisema hivyo ina maana kwamba wanaweza kuja kujitegemea wenyewe, si ndio? Sasa najiuliza swali, na probably wewe unayenisikiliza saizi unaweza sasa huyu AJS mbona ametuletea tatizo, changamoto ambayo ni ngumu kabisa. Kwa nini ameamua kuizungumzia hiyo, si ndio? Sasa mimi ni wani ya hao wazazi ambao wana neema hiyo ya kuwalea watoto wenye hizi changamoto, si ndio? Sasa my first born ambaye saizi ni kijana mkubwa kabisa, si ndio? Na mimi vile vile wakati kijana anazaliwa, kijana anakuwa, ilichukua miaka kadhaa kabla hata kugundua kuna tatizo. Umeona? Unakuwa tu unaona kwamba okay, na ni kijana wa kwanza. Kwa hiyo unakuwa unaona basi huyu yuko kidogo amechelewa, labda yuko slow unasema, umeona? Lakini baadaye kuna vitu vinakuwa vinaona, anasema okay, is not normal, vitu kama hivyo, si ndio? Kwa maana hiyo basi, baada ya kupata hizo changamoto, baada ya kujua kwamba kijana anakuwa anahitaji special needs, unakuwa unasema special needs care, yani anahitaji care ya extra, ya tofauti kidogo ya yule ambaye yuko kawaida. Umeona kwamba wote ni watoto, wote ni baraka kutoka kwa Mungu, lakini hawa ambao wanapata hizi changamoto za usonji wanakuwa wanahitaji care ya kitofauti ili waweze kufulfill mahitaji yao, yani waweze kupata mahitaji yao na wenyewe kama watoto, kama binadamu wa kawaida, si ndio? Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu wa kuleta hizi awareness ili watu waweze kujifunza. Inawezekana wewe probably au na watu walioko karibu haujawahi kukutana na tatizo kama hii, lakini ukipata hii elimu, ukiwa na hii elimu, utakapokuja kukutana na watoto wa namna hii au utakapokuja kusikia kuna mzazi au family member ambaye ana changamoto ya basi utapata some education na wewe kushare information kama hivyo, si ndio? So ndio hii sababu mimi ikanifanya niweze kila mwaka ninaleta hii awareness, nina share information. Not only that, kwa sababu nilikuwa ninajua changamoto nilizo go through, yani changamoto nilizopitia wakati namlea kijana, si ndio? Wakati kijana anakuwa, nakumbuka kama kulikuwa kuna changamoto labda za activities, umeona jinsi ya kwa sababu mara nyingi na hawa watoto wanapenda kuji-isolate, wanapenda kuwa peke yao, wanakuwa mara nyingi wana changamoto kumingo na watoto wengine, si ndio? Kwa hiyo kuna ile, kwa mfano huku lazima hizi activities ziwepo, yani special kwa watoto lazima wawe na activities, hata kama wanaenda shule, wakitoka shule kuwe kuna some activities. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni changamoto mimi nikizungumza mimi kama mimi, ambazo za kumfanya kijana aweze kuwa na yeye anajua kwamba ni pati ya watoto na ni anapata kama wengine wanavyopata, si ndio? Kwa maana hiyo basi nikasema Mungu yani unazungumza kile unajua, ninachoamini siku zote, unazungumza kile unachotaka kiwepo.
Unazungumza kile unachokitaka kitokee, hata kama wakati huo ukiwa unaangalia mazingira yako unaona mazingira bado hayajafika pale, lakini mimi matamanio yangu nikasema nitawasaidia watoto wenye changamoto kama hizi kule nyumbani nilikozaliwa, my homeland ambayo ni Tanzania, si ndio? Nikipata opportunity ya kwenda hata kwenye shule za hawa watoto, basi nitaweza kuwa nawasaidia. Na ninamshukuru Mungu nimeipata neema hiyo, nakuwa naenda katika shule mbalimbali ambazo zina hao watoto, basi unatoa misaada ambayo at the moment inaweza kutoa, lakini which kusemea ukweli bado ninategemea kufanya mambo makubwa sana kwa ajili ya kusapoti watoto hawa. Not watoto tu, vile vile kusapoti wazazi ambao wazazi au walezi, kwa sababu najua na mimi ni mzazi, ninajua changamoto zipi nimepitia, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ninaviangalia, ninavitegemea kwamba sijavikamilisha, lakini ninaendelea kuvitamka kwa sababu malengo yangu ni kuja kusaidia wazazi, familia, jamii na hata hawa watoto wenyewe, ili kumeki maisha better, kumeki maisha a little easy, si ndio? Ni lazima kuweza kuleta vitu ambavyo vitarahisisha kidogo. Unaona, it's not, sio kazi rahisi, especially kwa wale ambao labda mmelea watoto wenye changamoto mbalimbali, mnaweza kuelewa ni kitu gani ninachokizungumzia, si ndio? Kwako wewe ndugu msikilizaji ambaye hujakutana na changamoto kama hizi, basi nataka ujiweke kwenye viatu hivyo. Inawezekana isiwe kabisa ukajua, lakini anza kujifunza, anza kupata ile neema ya kuelewa kwamba, ndio maana unajua sometimes wanasema kuna say, siku zote tujitahidi sana tuweze kuwa sikumbuki vizuri nitaisemaje kwa Kiswahili, lakini to be kind to one another. Umeona? Sio kwa sababu huwezi kujua mwenzio, japokuwa yes, mwenzio anaweza kupata changamoto ya kitu fulani, lakini it's a right way to do, ni to be kind one another, si ndio? Ni salama kabisa to play unavo play the kindness, si ndio? Unampunguzia mtu mwingine mzigo. So ndugu zangu, napenda tu nimalizie kwa kuambia kwamba hii nimesema nitume hii video ya kueleza kwamba nitakuwa na share mambo mbalimbali, nitakuwa na share muweze kusikia moja kwa moja kutoka kwa wazazi, muweze kujifunza kutoka kwa wataalamu mbalimbali ambao watakuwa wanatueleza haya. Of course mimi huwa nakuwa natoa hii awareness once a year ninapofanya hii the concert, the gospel concert ambayo ina bring that awareness ya autism. Lakini nikasema throughout the year tutaendelea kukumbushana na kuelimishana zaidi na kuonyeshana umuhimu wa vitu kama hivi, na probably unaweza kuguswa ukaanza kusapoti watu wenye mahitaji ya vitu kama hivi, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tu niishie hapo kwa leo. Ilikuwa nataka tu nilete hii awareness ya kuhusu neno autism kwa lugha ya Kiingereza, ambayo kwa lugha ya Kiswahili ndio nimesema tatizo la usonji. Kwa hiyo tutapata zaidi information zaidi kuhusu hilo, na nitakuja kugusia baadaye ni kwa nini nimeconnect hii na gospel concert ambayo huwa naita Imba Together, ambayo ninaifanya kila mwaka. Ni kwa nini sasa ili tatizo la usonji nimeliunganisha na mziki? Umeona, mara nyingi hawa watoto ni au watu wenye matatizo kama hayo wanapopata mziki unawatuliza. Mziki has something to do with the mind, si ndio? Unawatuliza, unawa calm down. Kwa maana hiyo sisi tunafanya two in one. Tuna celebrate the goodness of God once a year, the gospel concert, lakini guess what? Tunawafundisha, tuna bring the awareness, tunasaidia watoto, watu wa aina mbalimbali wanaohitaji mahitaji haya ya usonji, challenge hizi za usonji. So kwa leo jamani, nataka niishie hapo. Ni Ana naongea. Kumbuka to like and subscribe our channel AJS TV USA. AJS TV USA. Guess what? Unajua unavyo subscribe, sio tu kwamba for the sake of subscribe, hapana.
Kila tunapotoa information, tunapotoa video mpya, basi unapata taarifa, na not only kwamba wewe utaelimika, na wewe utaweza kushare kwa mtu mwingine. Si unajua maisha ni kufanyaje? Ni kuelimishana. Kwa hiyo ndugu zangu, kwaherini. Ana hapa naongea kutokea AJS TV USA. Bye for now.